Sasa kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu, kabla sijatoa hoja Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie. Samahani. Mheshimiwa Mpina alisema tunaongeza maazimio. Katika azimio nataka tuliongeze, Mheshimiwa Mpina, naomba nilisome Mheshimiwa Mwenyekiti. Anasema baada ya maelezo mengi kuhusiana na operesheni za kuongeza makalio na matiti, akasema pia anaomba kuongeza azimio kwenye kamati ya afya masuala ya ukimwi kwamba bunge liazimie kwamba huduma ya kuongeza makalio na matiti zipigwe marufuku nchini na ufanyike uchunguzi wa kina kubaini kilicho nyuma ya pazia na kujua tumefikaje hapa, na kwamba wote waliohusika kuruhusu hospitali za umma kutoa huduma ya kuongeza makalio na matiti wachukuliwe hatua kali kwa mujibu wa sheria za nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu yangu Mpina, naomba nimweleze Mheshimiwa Waziri ametoa maelezo mazuri. Hizi huduma zinazotolewa ni huduma bobezi. Katika huduma bobezi kuna component mbili. Kuna reconstructive surgery pamoja na cosmetic surgery. Daktari anayesoma reconstructive surgery anasoma la cosmetic surgery. Na hata uwekezaji aliyofanya Mama Samia Suluhu Hassan katika ngazi zote ikiwemo ya ubingwa na ubingwa bobezi, pamoja na kusomesha wataalamu, wapo waliosomea mambo haya. Kuna wimbi kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, la Watanzania wanaokwenda Uturuki na nchi zingine, Uchina na maeneo mengine, wanakwenda kufanya kazi hizi au hizi plastic nini hizi cosmetic surgery kwa maana ya kutengeneza maumbo, lakini na wengine wanakwenda kufanya reconstructive. Mtu ana uzito mkubwa anakwenda kuwekewa kitu kinaitwa intragastric balloon kupunguza uzito. Hii sio cosmetic, hii ni reconstructive, kwa sababu mtu akipunguza uzito anajiondoa katika hatari ya kupata magonjwa. Sasa hizi procedures zinafanyika. Hii ya kuongeza matiti na matako nadhani imekuwa ni maarufu, lakini naomba nikutaarifu Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na huyu daktari wa Mloganzila aliyetangaza kwamba anawakaribisha wananchi waende wakafanye hizi procedure, mpaka leo hajajitokeza hata mmoja. Na hata akijitokeza kama amekuja na dola zake, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tatizo gani akifanyiwa kwa hela zake? Kwa sababu hafanyiwi kwa kadi ya NHIF, amekuja na dola zake, badala ya kuzipeleka Uturuki, kwa nini asifanyiwe hapa na ikawa ni moja ya source of income? Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani kwa sababu hizi procedures zinakuwa regarded pamoja, zinakuwa zinasimamiwa na WHO na zimekubalika duniani, niombe hili azimio tusiliingize katika maazimio yetu, labda tuendelee kulifanyia kazi zaidi. Na baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya afya na masuala ya ukimwi na kukubali maoni na mapendekezo yote kama yalivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.